Mwanadamu hawezi kukokotwa kuelekea mbinguni, hawezi kwenda kama abiria tu, haiwezekani. Ni lazima ye mwenyewe atumie makasia na kufanya kazi kama mtendakazi pamoja na Mungu. Lazima tushirikiane na kuhani alipo.
Karibu tena kwenye platform hii ya ukweli wa leo, platform ya Bible Truth Prophecy Ministers, platform ambayo inawaandaa watu, inatuandaa sote kwa ajili ya ujio wa Kristo. Kulingana na dalili ambazo tunaziona ni ishara ya kwamba tuko mwisho kabisa wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Na imani ya kwamba mtazamaji pia unaweza kuungana nami kushuhudia kwamba Yesu hana muda mrefu atashuka katika ulimwengu huu wa dhambi. Na hivyo mimi na wewe tuna wajibu wa kuandaa watu, tuna wajibu wa kuandaa ndugu zetu, jamaa zetu kwa ajili ya ujio wa Kristo ambao hachukui muda mrefu. Itakuwa ni jambo la ajabu sana kufahamu kweli alafu tusiwaambie wengine matukio ambayo yanadhihirisha kwamba tupo karibu kufunga kwa historia ya ulimwengu. Wakati wa kipindi cha Nuhu watu walielezwa wazi ya kwamba ulimwengu ule ungelikalikishwa kwa maji, na Nuhu alipiga kelele ndani ya miaka 120, lakini watu wanane tu ndio waliokoka. Na Kristo alizungumza wazi ya kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu pia ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hiyo kazi yetu wajumbe ni kupiga kelele na kuandaa watu watakaosikia basi wasikie, lakini pia watakaopuuza basi wapuuze. Tumeshajifunza masomo mengi na tumeeleza ya kwamba Kristo hatakuwa na muda mrefu sana na atakuja mara pili, kwa sababu tunaishi mwisho wa miaka 6,000. Na hilo liko wazi ukisoma Biblia, ukisoma Roho ya Nabii, lakini pia ukisoma tukio ambayo yanadhihirisha kwamba Kristo anakuja mara ya pili, kwamba ushahidi wote uko wazi na watu wote sasa lazima waandaliwe kwa ajili ya ujio wa Kristo. Na leo pia tutatafakari somo jingine ambalo litatuonesha namna ya kuandaa watu na namna ya kujiandaa kwa kutazama aliye nyuma matokeo haya, lakini pia kutazama utimizwaji wa unabii ambao uko mbele yetu. Na kabla tujaanza somo hili, niweze pende kualika tupate wasaa mfupi wa maombi kabla hatujatazama maandiko pamoja na roho ya unabii. Karibuni sana rafiki zangu, kama una nafasi unaweza ukaungana nami kwa kupiga magoti tunapoanza kujikabidhi mikononi mwa Mungu katika saa hizi. Basi tuweze kuomba. Baba yetu na rafiki yetu mwema, tunakushukuru sana kwa wasaa mwingine tena uliotupatia tuweze kujifunza. Dalili zinaonyesha wazi ya kwamba hatuna muda mrefu tutafunga historia huu ulimwengu, na watoto wako wanapaswa kuonywa na kuandaliwa kwa ajili ya ujio wa Kristo. Nafahamu shetani hapendi kufunuliwa na hapendi watu wafahamu hila zake, na hivyo tunapoanza masomo haya tunahitaji kujikabidhi mikononi mwako kabisa kabisa. Unafahamu udhaifu wetu na tunaomba neema kutoka kwako, ukafunike Yehova udhaifu wetu na ukaonekane wewe muumbaji. Katika masaa haya tunapoanza somo hili, tuongoze mwanzo hadi mwisho kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Daniel 12. Kitabu gani wapendwa? Kwenye kitabu cha Daniel ile sura ya 12. Kitabu cha Daniel sura ya 12, hii ni sura ya mwisho ya kitabu hiki cha Daniel. Nafahamu Daniel aliishi miaka 500 kabla ya ujio wa Kristo, na Daniel alitumiwa vyema mno kueleza unabii ambao ulihusu nyakati za mwisho. Na kitabu cha Daniel sura ya 12 kinazungumza kuhusu habari hatima ya wanadamu na wakati wa taabu ambao wengi watakao wamechagua sehemu ya kuwa kwa Kristo au sehemu ya kuwa kwa Shetani, wote basi tapitia wakati huu, mchakato huu wa taabu ulioko mbele zetu. Hivyo kitabu cha Daniel ni kitabu muhimu mno, ni kitabu cha wakati wa mwisho. Daniel pamoja na Ufunuo ni vitabu viwili ambavyo ni kama kufuli na ufunguo. Daniel ni kama kufuli, lakini Ufunuo ni kama funguo. Hii inapofunga, hii inafungua. Na hivyo ni wajibu wetu wajumbe wa Mungu kuweza kujifunza vitabu hivi kwa makini sana, kwa sababu kama hatutafahamu dalili za marejeo ya Kristo, hatutaweza kujiandaa na ujio wa Kristo. Kitabu cha Danieli 12 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa pili, maandiko nasema kama ifuatavyo: Wakati huo Mikaeli atasimama jemedali mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwako tangu lilipoanza kuwako taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Na sura ya pili na mstari wa pili, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Mafungu haya ya kitabu cha Danieli yanatusogeza karibu na somo letu, na somo letu katika siku ya leo linasema namna ya kumtambua mnyama. Namna ya kumtambua mnyama. Tunafahamu kabla ya dhambi kuwa imeingia duniani hapa, dhambi ilianzia kule mbinguni. Yuko mmoja ambaye yeye alidai nafasi ya kuwa kama Mungu, na hivyo alishauriwa ya kwamba kitu ambacho unakifanya kitahatarisha maisha ya malaika na maisha yako pia. Huyu si mwingine, alikuwa ni Shetani au Lucifer. Kwa hiyo, kwa sababu alidai kwamba yeye anapaswa kuabudiwa kama Mungu, alidai cheo cha Kristo, na vita ilipiganwa na Shetani akatupwa hapa duniani. Na kwa sababu Shetani lengo lake ni kuabudiwa, alitafuta mbinu ya kuharibu mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu baada ya kuwa amemuumba mwanadamu alimuweka ili kusudi aweze kumwabudu. Kwa hiyo Adam na Hawa waliwekwa makusudi katika bustani ya Edeni kuendeleza mpango wa Mungu wa ibada, lakini pia kuendeleza mpango wa Mungu wa kufanya ulimwengu huu uweze kukaliwa na watu. Hivyo huyu adui akaamua ashuke na akadanganya wazazi wetu wa kwanza, na hapo ndipo ulipokuwa mwanzo wa shida. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ni uumbaji, wa pili uumbaji, sura ya tatu utagundua kwamba taabu inaanza kuingia, laana inatolewa. Na laana hii ilipotolewa, Mungu aliweka pia ndani yake na neema, ambapo alizungumza wazi ya kwamba Kristo angelikuja kuzaliwa. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo 3:15 ni mwanzo wa neema ambayo Kristo alitoa baada ya kuwavisha wazazi wetu wa kwanza ngozi ya kondoo. Wao walichagua kujivisha mavazi ya majani ambayo hayakuficha aibu yao. Hivyo shetani, kwa sababu kusudi lake ilikuwa ni kutawala dhambi ya mwanadamu, aliendelea na mpango huo, na tunakoelekea mwisho wakati shetani pambano litakuwa ni kubwa mno, kwa sababu anatamani hata mmoja asiweze kuingia katika makao ambayo Adam na Hawa waliyaacha. Hivyo kitabu cha Danieli 12 mstari wa kwanza na wa pili ni kitabu ambacho kinazungumzia hatima ya wanadamu, ni kitabu ambacho kinazungumza hatima ya mwisho wakati. Na kitabu cha Ufunuo sura 12 kinaeleza jinsi ambavyo vita ilitokea kule mbinguni, na kinazungumza kwamba 7 mpaka 9 kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Hivyo vita ambayo shetani alianzisha mbinguni hakushinda, na hivyo vita hiyo ikamia hapa duniani. Na mpango wa shetani ni kuleta dhiki, kwa sababu alishindwa kule mbinguni, mpango wake ulikuja kusimika dhiki hapa, ili kusudi watu wamwone Mungu kama katili asiyekuwa na upendo, anayetaka ibada lazima. Lakini mpango wa Mungu haukuwa huo, na Kristo wa neema yote alishuka mwisho wa miaka 4000. Tumezungumza wazi ya kwamba na ule mwaka wa 27 akabatizwa, mwaka 31 akajitoa kama kondoo. Ilikuwa ni ishara ya kwamba Mungu ni mwenye haki. Kifo cha Kristo pale msalabani kilitangaza kwamba Mungu alikuwa ni mwenye haki na shetani alikuwa ndio dhalimu. Na baada ya hapo vita hii haikubaki kwa Kristo tena, ilibaki kwa kazi ya Kristo pamoja na wafuasi wa Kristo. Na kitabu kile cha Ufunuo 12 mstari wa 17 ni ishara ya kwamba kila ambacho shetani alikianzisha mbinguni hakukiacha. Taabu ambayo alianzisha mbinguni alishuka nayo duniani, kwanza akadhihirisha kwa mwana wa Mungu, lakini leo hii anadhihirisha kwa wafuasi wa Kristo. Na kitabu cha Ufunuo 12:17 kinazungumzia wazi ya kwamba joka ana makasiriko pamoja na nani?
pamoja na mwanamke ambaye ni kanisa. Na kanisa hili si kanisa jingine, ni kanisa ambalo linashika amri za Mungu, ikiwepo na amri ya nne ya kukumbuka siku ya Sabato na kuitakasa. Na siku hii ndiyo ambayo ina mapambano, kwa sababu katika amri hii ya nne ndipo ambapo kuna siku takatifu ya ibada, ambapo ni siku ya Jumamosi ambayo ni Sabato ya Bwana. Na kitabu kile cha Marko 2:27 kinazungumza wazi ya kwamba Sabato ndiyo siku ya Bwana. Watu wengine huchanganya mambo. Sabato ndiyo siku ya Bwana, na hapa ndipo penye pambano. Kitabu cha Marko 2:27 na 28, maandiko yanazungumza wazi kama ifuatavyo: Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Watu wengine hudai kwamba siku ya Jumapili ndiyo siku ya Bwana, lakini kiukweli ni kwamba Jumapili siyo siku ya Bwana. Jumapili ni mamlaka ya Rumi, ambapo leo tunakwenda kutazama namna ya kumtambua huyu mnyama. Hivyo Sabato peke yake ndiye siku ya Bwana, na Jumamosi inapaswa kufuatwa na wanadamu wote toka kizazi Adam alipoanza Sabato ifuatwa. Lakini katikati hapa, kwa sababu ya mpango wa Shetani, watu walianza kuisahau Sabato, na ndio maana hakuna amri nyingine ambayo inazungumza ikumbuke. Kitabu kile cha Kutoka 20 kinazungumza wazi ya kwamba hakuna amri nyingine katika amri za Mungu inayoanza na neno ikumbuke. Kitabu cha Kutoka 20 mstari ule wa 8 mpaka 11, maandiko yanazungumza kama ifuatavyo. Sikiliza mpendwa. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kwa hiyo katika hii siku ya Sabato ndipo ambapo kuna baraka. Kama unatamani baraka katika maisha haya duniani na mbinguni pia, ni bora kurejea katika msingi wa Sabato ya siku ya saba. Hiyo ndio Sabato ya kweli. Acha Sabato zingine hizi ambazo zimeletwa na mpango wa mwanadamu. Hivyo ni amri pekee ambayo inazungumza wazi. Kwa hiyo Shetani, ukisoma Ufunuo 12:17, pambano lake kubwa ni kwa watu ambao wanashika siku ya nini? Wanashika siku ya Sabato, amri ya nne kama Sabato. Hapo ndipo kwenye vita tunakuelekea mwishoni, watu wa Mungu, ni kwamba Shetani atapambana kuibeba juu siku ya kwanza Jumapili na kuamrisha kwamba wote wadogo kwa wakubwa wawe na ibada katika siku hii ya Jumapili. Na hapo ndipo Kristo atakaposimama aweze kuitetemesha dunia. Mpendo rafiki yangu, ni kwamba hakutakuwa na usalama yoyote yule ambaye atachagua kutii matakwa ya Shetani kwa kuishika siku ya Jumapili kama Sabato. Wote ambao watakwenda kinyume na hii amri, bila shaka watakumbwa na changamoto, lakini uheri ni kwamba Kristo atasimama na atawakomboa. Ufunuo 12:17, maandiko yanasema kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Tunafahamu ya kwamba amri ya kwanza inazungumza wazi ya kwamba usiwe na miungu mingine ila nani? Ila mimi. Amri ya pili inazungumza wazi ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga. Amri ya tatu, kutokutaja bure jina la Bwana Mungu wako. Lakini amri ya nne, kuikumbuka Sabato. Ni amri moja tu ambayo inaanza neno ikumbuke. Amri ya tano ni heshima juu ya wazazi, na amri ya sita ni usiue. Amri ya saba usizini. Amri ya nane usiibe. Amri ya tisa usimshuhudie jirani yako uongo, na amri ya 10 usitamani vyote alivyo navyo jirani yako. Kwa hiyo msingi wa serikali ya Mungu ni hizi amri 10 za Mungu, na ndio maana Mungu alikusudia aweze kuandaa watu ambao hatimaye atawahamisha na kuwapeleka mbinguni. Watu gani hao? Wote ambao wataendana na mpango wa Mungu wa kushika maagizo yake. Hivyo joka mpango wake ni mapambano dhidi ya watu wanaojitahidi kuinua bendera ya Kristo kwa kuzishika sheria za Mungu, ikiwepo na Sabato ya siku ya saba.
Rafiki yangu, kama bado haujaingia kwenye uzoefu huu wa kushika amri za Mungu pamoja na Sabato, bado nafasi ipo na Mungu anakuita, Mungu anakuhitaji, kwa sababu tunapoelekea mwishoni hapa, Shetani kwa sababu mpango wake ni kushusha standard za Mungu, atatumia kanisa la Roma ni pamoja na Amerika. Roma ni kama mnyama wa kwanza na Amerika kama mnyama wa pili, na hawa washirika wawili wataingiza dunia hii katika taabu ambayo haijawahi kuwako toka taifa lilipoanza. Na kitabu cha Ufunuo sura ya 13 ni kitabu ambacho wengi ukitazama kama kitabu kinachozungumzia 666, na pasipo kutambua 66 ni nini, na 66 hii ni mamlaka au ni alama ya mnyama, ambapo hii 666 inasimama kama system ya mnyama ambayo itawaweka watu wa Mungu katika umoja wa dini, ambapo jina la mnyama huyu ni Vicarius Filii Dei, ambapo kwenye kofia mapapa utaikuta. Kwa hiyo hii mamlaka hatimaye ndiyo ambayo itapambana watu wa Mungu. Iliwahi kupambana nao kuanzia mwaka wa 538 na ilipambana nao pia watu wa Mungu mpaka ule mwaka wa 1798 baada ya jeraha la mauti kupatikana kwa Papa Pius, baada ya Jenerali Bethia kumkamata na kufia uhamishoni. Hapo ndipo ambapo upapa kwa muda ulipata jeraha la mauti. Lakini kuanzia mwaka wa 1929 baada ya Benito Mussolini kuitambua tena Vatican kama nchi na kurudisha mamlaka ya Vatican kwa mapapa, hapo ndipo ambapo jeraha la mauti lilianza kupona, na Rumi tunapoelekea mwishoni itagain ile strength yake ya kuwatesa tena watu wa Mungu. Historia inazungumza wazi ya kwamba kutoka mwaka wa 538 Wakristo takribani milioni 50 waliuawa, wale ambao waliamua kwenda kinyume na haya mamlaka ya upapa. Kitabu cha Ufunuo 13:1-4 kinazungumza nguvu hiyo utesaji ambao ni mnyama wa kwanza ambao ni upapa. Nazungumza wazi kwamba kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Bahari maana yake ni maji mengi, kitabu cha Ufunuo 17:15, mwenye pembe 10 na vichwa 7. Na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui. Mnyama huyu ni wa ajabu sana. Alikuwa kama mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka, kumbe huyu mnyama anapokea nguvu wake kwa joka. Joka ni nani? Ni Ibilisi na Shetani. Kumbe mamlaka hii ya Katoliki inapokea nguvu kwa nani? Kwa joka mwenyewe. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi. Kumbe Vatican ndipo palipo na kiti cha enzi cha Shetani, kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Mnyama huyu ambaye ulimwengu hatimaye utamsujudia alikuwa na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, alikuwa na pembe 10. Pembe, kitabu cha Danieli 7 mstari 23 inamaanisha ufalme. Kumbe utawala huu ulikuwa umejengwa chini ya falme 10 ambazo zilipatikana katika Ulaya ya zamani, ambapo huyu mnyama aling'oa pembe tatu, ambapo wakati wa ile miaka ya 538 kuna mataifa matatu ambayo yalikwenda kinyume na utawala wa Rumi. Ni kweli usiopingika, taifa la Vandal, Ostrogothi pamoja na Heruli, mataifa haya yalifutwa katika ramani ya dunia kwa sababu ya kwenda kinyume na upapa. Hivyo sifa ya kwanza hiyo. Lakini sifa nyingine, huyu ana majina makufuru. Kukufuru maana yake nini? Kwenda kinyume na Mungu au kusamehe dhambi. Mapapa wa Rumi hukiri kwamba ana uwezo wa kusamehe dhambi, na hiyo ni kufuru mbele za Mungu. Lakini pia huyu mnyama aliyemwona alikuwa mfano wa chui. Ukisoma Danieli 7 utakutana na wanyama wafuatao. Mnyama wa kwanza alikuwa ni simba, ambao huu ni utawala wa Babeli kutoka mwaka wa 505 mpaka mwaka wa 539. Utawala huu ulikuwa tajiri sana. Kwa hiyo huyu mnyama alikuwa na kinywa cha simba, ambapo ni thamani ya utawala wa nini? Ya utawala wa Babel. Na hakuna Dini nyingine tajiri kama hiyo, nenda kasearch the richest church in the world, watakuletea Roman Catholic. Hawa ndio wanamiliki dunia, hawa ndio wanamiliki dini zingine zote, lakini ukiacha wanaotunza Sabato. Kwa hiyo utawala huu ulikuwa umechanganyika na sifa kama za Babel, ambayo ni utawala tajiri, na hakuna tawala nyingine tajiri kama hiyo. Pesa zote za ulimwengu huu chanzo chake ni Vatican, ule mji mkuu. Sifa nyingine ya utawala huu, unasema yule mnyama alikuwa mfano wa chui. Chui alikuwa ni sifa au ilikuwa ni kiwakilishi cha utawala wa Alexander Mkuu ambaye alitawala kuanzia mwaka wa 331 mpaka mwaka wa 168. Sifa ya chui. Na hawa jamaa walikuwa na sifa moja, walikuwa na uwezo wa kukonka, walikuwa na uwezo wa kushambulia, wa kuteka. Hakuna system katili kama ile. Hakuna system ya uwezo wa kudiagnose. Intelligence yao ni kubwa mno, lakini hawazidi intelligence ya mbinguni tu peke yake. Lakini huyu mnyama pia alikuwa na miguu kama ya dubu. Dubu ni mnyama katili sana, na huu ulikuwa utawala wa Medi na Wajemi kuanzia mwaka ule wa 539 mpaka ule mwaka wa 331. Utawala huu ulikoma, ambapo dubu walikuwa ni Wamedi na Wamedi walikuwa watawala katili sana. Sifa ya Wamedi na Wajemi ni sifa pia ya Rumi. Warumi ni katili sana, lakini pia Wamedi walikuwa hawana sifa ya kuoa. Rumi pia nayo hawana sifa ya kuoa. Na huyu mnyama, watu wa Mungu, unasema alitokea katika nini? Katika bahari. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo 17:15, nini maana ya bahari au maji mengi? Asema, kisha akaniambia yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kumbe huu utawala ni utawala wa kibinadamu, na utawala wa ukuta wapi? Vatikani. Hapo ndipo alipo huyo mnyama, na huyo mnyama ni upapa, ambapo ndiye kiongozi wa system nzima za dunia hii, ndiye kiongozi wa system za dunia hii. Mtazama kitabu cha Danieli kinazungumza wazi. Danieli 7 inazungumza wazi ya kwamba akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hiyo unapozungumza kuhusu habari ya mnyama unamaanisha ufalme, na tumesema utawala ufalme wa kwanza ulikuwa ni Babel, ikaja Umedi na Wajemi, ikaja Yunani, ikafuata Rumi ya kipagani, na mwisho ni Rumi ya kidini, na baadaye kwenye Rumi ya kidini tuliwapata mapapa. Kasema hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na zile na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na bali ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hawa, ambaye ni pembe ndogo, ambaye utawala ni Rumi, chini ya mapapa. Nasema kwamba naye atakuwa mbali na hawa wa kwanza, naye watawashusha wafalme watatu. Papa, utawala wa upapa ulishusha Bendul, Heruli pamoja na Ostrogoths. Ni ukweli usiopingika kwamba haya maandishi yote yapo kwenye historia ya vitabu vya dunia. Ni ukweli usiopingika kwamba huu utawala ndio utawala ambao pia ulimwangamiza Kristo. Warumi ndio waliomuua Kristo, na hawa ndio ambao pia wanakwenda kutesa watu wa Mungu sheria ya Jumapili itakapotangazwa. Kumbe mnyama wa kwanza ni nini? Mnyama wa kwanza ni upapa. Mnyama wa pili tutamtazama pia ambaye ni taifa la Marekani. Na manabii na wafalme ukurasa wa 278, nabii wa Mungu anazungumza wazi ya kwamba tunaelekea huko. Tunaposhuhudia dalili hizi zikitukia, tuliona Texas mafuriko, tunapoona dalili hizi, mioto, majanga ya asili, tutambue ya kwamba tunakaribia kwenye kufunga kwa historia ya ulimwengu. Na kabla ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu huo, lazima kutanguliwe na nini? Lazima kutanguliwe na changamoto, lazima kutanguliwe na Nation Sunday Law. Na watu wa Mungu lazima ujiandae, kwa sababu wakati huo uko karibu. Lazima watu wa Mungu tuweze kuandaliwa kwa ajili ya ujio wa Kristo, tukite imani yetu kwa Kristo kweli kweli, tusije tukahamishwa, kwa sababu kama hatutajiandaa wakati huo amani haitawezekana kusimama imara sheria ya Jumapili itakapotangazwa, kwa sababu always tabu kufunua tabia ya mtu jinsi ilivyo, lakini tabu haimwandai mtu. Nabii anasema kwamba tunasimama mlangoni mwa hatari ya vizazi vyote.
Kwa mfuatano wa haraka, hukumu za Mungu zitakuja moja baada ya nyingine. Moto na mafuriko na tetemeko la nchi pamoja na vita na umwagaji wa damu. Hatupaswi kushangazwa wakati huo na matukio makuu na ya kukata maneno, maana malaika wa rehema hawezi kuendelea kwa muda mwingi zaidi kuwakinga wale wasiotaka kutubu. Hivyo malaika wa rehema hawezi akaendelea muda mrefu kuwakinga wale ambao hawana toba. Wapendwa, hatutaendelea kuishi katika ulimwengu huu siku zote, na tumeshajifunza ya kwamba miaka 6,000 ndiyo itamleta Kristo, ndiyo itakayomleta Kristo. Kwa hiyo kama watu hawatubu, injili hii watu wa Mungu ina ukomo wake. Injili wakati wa Nuhu ilikuwa ni miaka mingapi? Ilikuwa ni miaka 120. Injili wakati wa Yahudi ilikuwa ni majuma mangapi? Majuma 70, ambayo ni miaka 490. Lakini injili wakati wa Lutu ilikuwa ni injili ndani ya usiku mmoja. Na injili hii ya kufunga historia ya ulimwengu ni Jubilee 120 ambayo ni miaka 6,000. Hivyo watu wa Mungu, tuko mwishoni kabisa mwa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Hivyo Mungu siku zote hutembea na deadline. Kumbe mnyama huyu katika screen hapo ni mnyama ambaye anatokea katika maji mengi. Huu ni utawala wa Rumi. Warumi ndio wanawakilishwa na huu utawala, na mapapa ndio viongozi wao kuanzia ule mwaka wa 538 baada ya Justinian kukabidhi Rumi tena au kumkabidhi papa tena kuwa kiongozi wa dini pamoja na serikali. Na hata sasa mambo tunayatazama na kuyaona kwamba mapapa ndio wanaoongoza dini pamoja na serikali. Vatican ni nchi, Italy ni nchi, na hutamuona rais wa Italy, sababu rais wa Italy ni papa mwenyewe na waziri mkuu tu. Hivyo ni dalili ya kwamba huu utawala bado unaongoza, kwa sababu Yesu alizungumza wazi kwamba utawala huu kwenye Danieli 7 utakuwako mpaka kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Na Pambano Kuu ukurasa wa 578 inazungumza wazi, inamtaja huyu mnyama na inataja pia mnyama wa pili ambaye ni upapa, ambaye ni Marekani. Na rekodi hii ya Mama White anazungumza kama ifuatavyo. Unabii wa Ufunuo 13 unatangaza kwamba mamlaka ile iliyowakilishwa na mnyama aliye na pembe kama za mwana kondoo itafanya dunia na wote wakao ndani yake wa usujudu upapa. Hivyo Marekani ndiye atakayefanya dunia imsujudu upapa. Kivipi? Kwa kunyanyua Jumapili kama Sabato. Anasema ulioneshwa hapo kama mnyama mfano wa chui. Unabii huo utatimizwa wakati ule Marekani itakapotunga amri ya kuitunza Jumapili, tendo ambalo Rumi inadai kuwa ni kutambua ukuu wake kwa namna ya pekee. Kwa hiyo Rumi, mamlaka ya Rumi ni Jumapili. Warumi, ukisoma historia toka zamani, walikuwa ni waabudu sanamu. Toka zamani Warumi walikuwa na miungu mitatu, ambayo miungu hii leo tunashuhudia inawakilishwa na Mariam, mwanaye Mariam pamoja na baba yake Yusufu, ambayo hii hudanganywa kwamba mmoja ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu nini? Na Mungu Roho. Na ukijifunza kwa uelewa zaidi utagundua kwamba Rumi imewadanganya sana watu. Rumi imedanganya wengi, na ni lazima tutembee tuweze kuelewa kile ambacho Mungu anakihitaji. Hivyo tunapotembea katika maandiko matakatifu utagundua kwamba Rumi ndiyo iliyoingiza watu kwenye ibada ya nini? Kwenye ibada ya jua. Na tunakoelekea mwishoni, kama ilivyokuwa ile miaka ya 538 mpaka mwaka ule wa 1798, Rumi itarudia tena mamlaka yake kwa nguvu nyingi, itawatesa watu wa Mungu. Na taifa ambalo litatumiwa ni taifa kwenye Ufunuo sura 13, anafananishwa alikuwa ni kama mwanakondoo aliyekuwa na pembe mbili, ambapo nchi ya Marekani wakati inapata uhuru wake, katiba yake ya nchi ilikuwa na uhuru wa dini. Na wao Marekani wanazungumza wazi ya kwamba in God they trust, in God we trust. Na amendment number 1 inazuia muunganiko kati ya dini na serikali. Lakini kadri tunavyosonga mwisho, tutashuhudia kwamba Amerika itakataa katiba yake na kuondoa amendment number 1 ambayo ina separate kati ya church na state. Na haya mambo tumeanza kuyaona kwenye utawala wa Donald Trump na wavibaraka wake akina Jonathan Bell kwenye project 2025. Haya yote ni mpango wa nini? Ni mpango wa Rumi kuingiza watu wa Mungu katika umoja wa dini. Na historia inazungumza wazi ya kwamba Rumi imekuwa progressive kutupeleka kwenye changamoto hiyo, na tunaona tayari umoja na Amerika uko tayari kufumika, na tayari kwa siri wanaandaa watu kwa swaga kwenye umoja wa dini. Hii ilikuwa ni mwaka 2008. Unaweza ukatazama hapo kwenye skrini. Papa Benedikto wa 16 baada ya kwenda kwa Bushi, Bushi alizungumza maneno ya kufuru na kuzungumza wazi ya kwamba anapomwona Papa Benedict anamwona Mungu. Hebu soma hapo. US President George Bush said that when he looked into Benedict the 16 eyes, he see God. Yani anapomwona Papa Benedict wa 16 anamwona Mungu. Kwa maana kingine kwamba Bush said he see God in the eye of Pope. Yani anamwona Mungu kwenye macho ya Papa. Hii ni kufuru ya kiwango cha juu sana. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akamwakilisha Mungu duniani. Mungu is the Holy One, ni mtakatifu ambaye hajawahi kufanya dhambi. Hakuna mtakatifu ambaye anaweza kumwakilisha Mungu, hayupo zaidi ya mtoto wake Kristo peke yake. Na hawa wanasema kwamba wao ni wawakilishi wa nani? Wa Mungu hapa duniani. Hiyo ni kufuru kubwa ambayo inamkufuru sana Mungu na kumshusha Mungu kwa kiwango vya wanadamu. Na ndio hawa pia ambao wamebadili hata sabato ya siku ya saba na kuweka sabato ya siku ya kwanza, ambao sabato ya siku ya kwanza ni Jumapili, nasema ni mamlaka ya nini? Ni mamlaka ya Roma. Lakini pia historia inazungumza wazi katika skrini, unasema kufanya mapambano na Papa ni kufanya mapambano na Mungu. Na ndiyo maana ule mwaka wa 538 wote waliokwenda kinyume na Rumi waliangushwa chini, kwa sababu kufanya mapambano na Papa walisema kwamba ni kwenda kinyume na nani? Na Mungu. To make war with the Pope is to make war against God, seeing as the Pope is God and God is the Pope. Kwamba unapomwona Papa unamwona Mungu, unapomwona Mungu unamwona Papa. Hii ni kufuru kubwa ya kumshusha Mungu katika viwango vya wanadamu. Mnyama wa kwanza tumemwona kwamba ni upapa. Kwa hiyo kutakuwa na alliance kati ya upapa pamoja na nchi ya Marekani. Katika skrini hapo, mnyama huyo ambaye alikuwa mfano wa mwanakondoo baadaye atanena kama joka. Hii ni nchi ya Amerika. Na Pambano Kuu kurasa wa 578 paragrafu ya 3, nabii wa Mungu anazungumza kama ifuatavyo. Imeonyeshwa kwamba Marekani ndiyo mamlaka iliyowakilishwa na mnyama yule mwenye pembe mbili kama mwanakondoo, na ya kwamba unabii huu utatimizwa wakati Marekani itakapohimiza utunzaji wa Jumapili, jambo ambalo linadaiwa na Roma kwamba ni kutambua ukuu wa mamlaka ya Roma. Kumbe Marekani itakapofikia kiwango cha kuitambua Rumi kwa kuinua Jumapili juu, hapo ndipo ambapo nchi ya Amerika itakuwa imeikataa katiba ya nchi yake. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6 ukurasa wa 18, nabii anazungumza wazi kama ifuatavyo: Kama Marekani nchi ya uhuru wa kidini itaungana na upapa katika kulazimisha dhamiri na kulazimisha wanadamu kuheshimu sabato ya uongo ambayo ni Jumapili, watu wa kila nchi duniani wataongozwa kufuata mfano wake. Watu wetu hata nusu hawajaamka kufanya yote wawezayo, wakiwa na nyenzo ndani ya uwezo wao kueneza ujumbe wa onyo, lakini watu wetu hawajafanya kila liwezekanalo. Bado hatujawaambia watu jambo ambalo linakwenda kupata ulimwengu, japo sheria ya Jumapili Tanzania Marekani itasambaa katika ulimwengu wote, kwa sababu system ya mnyama Ni katika ulimwengu wote. Tunaona leo system ya mnyama katika uchumi, tunaona system ya mnyama katika documentation, tunaona system ya mnyama katika system zote, tunaona unahitaji money economy kwa kitu kimoja, na siasa ni kitu kwa kitu kimoja, hadi dini kwa kitu kimoja. Kwa hiyo mnyama anaandaa system yake kusudi waweze kuswaga watu katika umoja wa nini? Katika umoja wa dini. Japo Marekani ndio itatangulia, bado ulimwengu mzima utafuata mfano wa Amerika. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, ukurasa wa 395, paragrafu ya kwanza, nabii wa Mungu anazungumza kama ifuatavyo: mataifa ya kigeni yatafuata mfano wa Marekani. Ingawa anatangulia, bado shida hiyo hiyo itawajia watu wetu katika sehemu zote za ulimwengu. Japo itaanzia nchi ya Amerika, watunzaji wa Sabato katika mataifa yote watakumbwa na hii shida. Wote ambao watakuwa kinyume na huu mmoja wa dini na serikali, watu wa Mungu watakumbwa na shida kama Amerika itakavyokumbwa. Kwa hiyo lazima tuelewe ya kwamba wakati tunaoendea ni wakati wa mnyama, lakini baada ya wakati huo ni wakati wa mavuno. Hivyo wale ambao wataamua kuchagua upande wa mnyama watavunwa kwa ajili ya mauti ya milele, lakini wale ambao wataamua kumchagua Kristo pamoja na sheria yake, wakiinua juu Sabato, hao watavunwa kwa ajili ya uzima wa milele. Muda wa mnyama, tutakutana na mnyama mwenyewe, sanamu yake pamoja na chapa yake, ambapo sanamu ni umoja wa nini? Wa madhehebu ya Kiprotestanti katika nchi ya Amerika na ulimwenguni kote. Ndio maana leo kuna WCC, World Church Council, yani umoja wa dini ambao huo unawaandaa watu kwa ajili ya taabu inayokuja. Chapa yake ni Jumapili, lakini mwisho, muda wa mavuno itakuwa ni mwisho wa dunia. Tunaelekea baada ya changamoto hii ya Jumapili, Kristo surely atakuja. Kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 7, ukurasa wa 141, paragrafu ya kwanza, nabii wa Mungu anazungumza kama ifuatavyo: ulimwengu unadhalau madai ya Mungu zaidi na zaidi. Wanaume wamekuwa hodari katika makosa. Uovu wa wakazi wa ulimwengu karibu umejaza kipimo cha uovu wao. Dunia hii imekaribia kufika mahali ambapo Mungu atamruhusu mharibu kufanya mapenzi yake juu yake. Kuingizwa kwa sheria za wanadamu katika sheria ya Mungu, kiinuliwa kwa mamlaka ya kibinadamu, yaani Jumapili badala ya Sabato ya Biblia, ni tukio la mwisho katika mchezo. Yaani hii is the last act in the drama. Yaani matukio yote ambayo yanaeleza kwamba ni matukio ya mwisho na Kristo atakuja, Jumapili ndiyo tukio la mwisho na Kristo atakuja tena mara ngapi? Mara ya pili. Nasema wakati uingizwaji huu wa mbadala utakapokuwa ulimwengu wote, Mungu atajifunua, atatokea kwa utukufu kuitikisa sana dunia. Leo watu wanafanya uovu na kusifu uovu na wanahisi kana kwamba ulimwengu huu hauna mtawala. Na ngoja sheria za Jumapili zitangazwe, na ngoja huu mmoja ukubaliwe kwa wanadamu. Hapo ndipo dunia hii itadhihirishwa kwamba yupo anayetawala. Mara nyingi watu husifu uovu na kuhisi kwamba Mungu haoni. Ngoja tabu ianze, na tutashuhudia matukio ya marejeo ya Kristo, na ulimwengu wote huu tangazwa kwa utukufu wake, na atakuja kujaji, kuhukumu wale ambao walikuwa kinyume chake. Hivyo Kristo, wapendwa, yuaja tena mara ya pili, anakuja tena mara ya pili. Hivyo watu wa Mungu yapaswa waweze kuamka. Lazima tutambue kwamba tuko wakati gani. Lazima watu waamke na waamshe wengine. Watunzaji wa Sabato lazima tutembee na Kristo kweli kweli, na tuweze kuambia wengine kwamba Yesu yuaja tena mara ya pili. Lazima standard zetu za imani ziinuliwe, tusiishi kama ulimwengu, na tuweze kuambia watu ya kwamba Kristo yuaja mara ya pili tena, na Sunday law iko mbele yetu. Evangelism kurasa wa 322 paragrafu ya pili inasema kwamba kama wale ambao wamepokea ukweli na hawajaongoka kikamilifu, kama hakuna mabadiliko makubwa ya haraka katika maisha na tabia, kama nafsi haijaangukia mwamba wa milele, hawataweza kustahimili mtihani wa jaribu linalokuja. Watunzaji wa Sabato, onyo kwetu sasa Na kama hatujaanguka kwa mwamba ambaye ni Kristo, kama bado hatujaishi kulingana na sheria yake, hatutaweza kusimama wakati wa taabu. Na huu ndio wakati wa kujiandaa kumkabidhi Kristo kabisa maisha yetu na kumfanya kuwa kwanza. Lakini wengi bado hatutambui hili. Wengi tunahisi ulimwengu wetu huu utaendelea kuwa hivi. Hatutambui dalili kama Wayahudi jinsi walivyokuwa. Na mwaka wa 70 walifanyaje? Waliangamia, na ndivyo itakavyokuwa. Kutambua kwamba wewe ni mtunzaji wa Sabato na kujua kwamba wewe unashika Sabato na bado hauna uhai wa roho, Sabato haiwezi kukuokoa. Manuscript Releases volume ya kwanza ukurasa wa 33 paragrafu ya 4 anasema kwamba muda umesonga sana kujilisha maziwa kwa siku, na huu ni wakati wa ukweli wa nini, watu wa Mungu? Huu ni wakati wa ukweli wa sasa. Muda umesonga, tuache kujilisha maziwa kwa siku, tule vyakula vigumu, masomo magumu ya kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Kristo. Kama roho zina mwezi mmoja au miwili katika ukweli, ambazo ziko karibu kuingia wakati wa taabu, mfano wake haujawahi kuwako. Haziwezi kusikia ukweli wote ulionyoka au kustahimili chakula kigumu cha njia ambayo imenyoka. Watasimamaje katika siku ya vita? Ukweli ambao tumekuwa tukijifunza kwa miaka mingi, lazima tujifunze katika miezi michache, na wale ambao kwa sasa wanakubali ujumbe wa malaika yule watatu. Hivyo lazima watu wa Mungu kwenye Manuscript volume ya kwanza tujue hilo kwamba tuna wakati mchache. Kwa hiyo ukweli ambao tumejifunza kwa miezi mingi lazima tujifunze kwa muda mfupi sana, na ambao tumejifunza kwa miaka mingi tujifunze kwa miezi michache mpaka wiki, kwa sababu tunaelekea katika wakati huo. COVID pandemic ilikuwa ni funzo kuonesha watu wa Mungu tumejiandaa au hatujajiandaa. Na COVID-19 ilipima watu na ilionekana kwamba bado hatujajiandaa, bado hatujajiandaa. Jinsi watu walivyokuwa kitapatapa ni ishara kwamba bado hatujajiandaa. Lakini iko next pandemic inakuja, na hii pandemic ni Nation Sunday Law. Nation Sunday Law. Anauliza Tedros, the world is not yet prepared for next pandemic, WHO boss one. Hawa ni kama majusi wanatoa sign, lakini wao pia hawafahamu next pandemic is coming. Je, utasimama au utaanguka? Hivyo wakati huu ni wa kuonesha dini ya kivitendo kabisa. Na Spiritual Gift ya volume ya pili ukurasa wa 284, nabii anazungumza wazi kama ifuatavyo: dini ya kivitendo inajulikana lakini na wachache. Pepeto lazima litokee upesi sana ili kulitakasa kanisa, na tuko wakati huo. Wahubiri hawapaswi kabisa kuwa na woga katika kuhubiri ujumbe kama unavyooneshwa katika neno la Mungu. Wacha ukweli ukate. Nilioneshwa kwamba kwa nini wajumbe hawana mafanikio makubwa ni wanaogopa kuumiza hisia. Watu wanaumiza kuumiza watu, wanaogopa kuumiza watu, waoga wa kukosa hadhi, na hivyo wanashusha kiwango cha ukweli na kufikia ikiwezekana na kuficha ikiwezekana upekee wa imani yetu. Niliona kwamba Mungu hawezi kufanikisha kwa namna hiyo. Ukweli lazima ufanywe kuwa wa moja kwa moja na ulazima wa maamuzi uhimizwe, na kama vile wachungaji wa uongo wanapiga kelele amani wakihubiri mambo malaini, watumishi wa Mungu wanapaswa kupaza sauti kuu, wala wasiache na wamwachie Mungu matokeo. Watumishi wa Mungu lazima wapaze sauti zao na matokeo wamwachie Mungu. Wengi huogopa kuumiza, lakini the next pandemic is coming. Jumapili is the big lockdown. Wajibu wetu ni upi? Ezekieli 3:17, tumewekwa kuwa walinzi na lazima tuambie watu, tuguse matukio ambayo inaonyesha kwamba tumekaribia kuvuka ukomo wa rehema za Mungu. Tuko mwishoni wa kufunga kwa historia ya ulimwengu huu, na acha tuzungumze wa kuamua uchaguzi wake achague, weza Kristo au mnyama, kwa sababu kama hatutasema tutadaiwa. Ezekieli 3:17, mwanadamu nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo Hayo yatokayo kwangu. Hivyo wajumbe lazima wapaze sauti, lazima waandae watu na kuambia kwamba the big pandemic is coming, big pandemic, big pandemic, Nation Sunday Law, Jumapili iko mlangoni. Lazima watu waambiwe, na Mungu hataki kuja kudaiwa kwamba hukujua. Na wakati huu Mungu anaandaa watu kwa njia zozote zile, njia zozote zile. Ndio maana leo hii platform zimefunguka, watu wanahubiriwa kila kona. Iwe kwenye simu yako utakutana na ujumbe, iwe kwenye kompyuta yako utakutana na ujumbe, iwe kwenye redio utakutana na ujumbe, iwe kwenye TV utakutana na ujumbe, kokote kule. Lengo ni moja, usije ukatoa lawama kwa Mungu kila kona. Lakini shetani pia naye ni mjanja sana. Wakati ambapo tunaweka ujumbe, shetani anaweka ujumbe huko sijui YouTube, huko sijui TikTok, wapi, mambo maovu yamejaa. Hivyo ni kuwa selective, tafuta ujumbe wa Mungu, base kwenye ujumbe wa Mungu, achana na vitu ambavyo vinapoteza muda, utapotea rafiki yangu. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili, ukurasa 337, nasema kwamba nabii, njia ya ulegevu isiyo na hisia ya kuwasilisha ukweli kamwe haitawaamsha wanaume na wanawake kutoka katika usingizi wao kama mauti. Njia ya ulegevu ya kuogopa kuumiza mtu haitawaamsha watu. Wanasema kwamba lazima waonyeshe kwa tabia zao, kwa matendo na maneno yao, na kwa kuhubiri na kuomba kwao kwamba wanaamini kuwa Kristo yuko mlangoni. Lazima ujumbe wa Mungu waamini na waoneshe kwa maisha yao kwamba hakika Kristo yuko mlangoni. Maisha ya wajumbe wa Mungu lazima yabadilike, yawe icon, na watu wakiwatazama wamuone Kristo kama alivyokuwa Enoka. Enoka alibadilika akawa na mfano wa Kristo, na watu waliogopa kumuona Enoka sababu taswira ya Kristo ilionekana katika maisha ya Enoka. Na watu wa Mungu lazima wawe hivyo hivyo. Wanaume na wanawake wapo katika saa ya mwisho ya kufunga kwa mlango wa rehema, na bado ni wazembe na wapumbavu, na wachungaji hawana nguvu ya kuamsha wao wenyewe wamelala, wahubiri waliolala wakiwahubiri watu waliolala. Hawezi kuamsha watu wa Mungu kwa sababu wao pia wamelala. Preachers wamelala, wachungaji wamelala, hawezi kuamsha watu. Muumini anawaza mafanikio ya muda mrefu, mchungaji pia na mafanikio ya muda mrefu. Wakati wachungaji wakati ule kazi yao kubwa ilikuwa ni kuchunga, leo hii nao wanapambana na uchumi kama washiriki wao. Nani atamwamsha mwingine? Nani atamwamsha mwingine? Wanapambana kuwekeza hisa kwenye makampuni. Wachungaji wana makampuni ya kuuza magari. Wachungaji wanapambana kuongeza vyumba vya guest house, wachungaji hao. Nani atamwamsha mwingine? Yaani wewe mchungaji nakuona ukipambana kufanya mafanikio, halafu niambie kwamba Yesu anakuja karibuni, nitakuelewa? Ndio maana leo hii alivyo mchungaji ndivyo alivyo muumini, na Mungu atapiga mchungaji pamoja na kondoo wake. Review Herald ya Machi 9, 1886 anazungumza hivi nabii: tangu wa anguko lake shetani amekuwa katika kujisimika yeye mwenyewe kama kiongozi wa dunia. Aliona sadaka za kafara ambazo zililengwa kumwakilisha Kristo kama aliyekufa kwa niaba ya wanadamu, na alijaribu kwa kila njia ambayo ilikuwa inawezekana ili kuwapumbaza watu kusudi wasiweze kuona maana yake kamili. Ndiyo kazi anayoifanya shetani, kuwapumbaza watu wasione ukaribu wa marejeo ya Kristo. Na alifanya hivyo wakati wa Nuhu, alifanya hivyo wakati wa Lutu, alifanya hivyo wakati wa Yahudi, na atafanya hivyo tunapofunga historia ya ulimwengu. Sema kutoka katika zama za Wayahudi hadi katika wakati wetu, shetani amepeleka vita yake. Tulijifunza kwamba shetani pambano lake ni kwa kanisa la Mungu, washikao amri za Mungu. Na ndani yake anasema kwamba shetani amepeleka vita yake kwa mwana wa Mungu. Namba mbili, kazi yake. Kazi ni ipi? Tulijifunza ni kumrejesha mwanadamu katika sura na tabia ya Kristo. Na bado amejidanganya, anajidanganya yeye mwenyewe kwamba atapata ushindi. Shetani anadhani kwamba naye atapata ushindi. Hivyo lazima watu wa Mungu tujiandae na ujio wa nani? Na ujio wa Kristo.
Hivyo lazima tutambue ya kwamba shetani anafahamu kinachoendelea na lengo lake ni kuwafanya watu wasiingie mbinguni. Kwa lazima watu wa Mungu wamtazame Kristo yuko leo wapi? Yuko patakatifu. Na tulijifunza ya kwamba zile sikukuu ya Pasaka ilitimia kwa muda maalum katika siku ya ngapi? Katika siku ya tarehe 14. Na ndivyo hivyo hivyo watu wa Mungu, ujio wa Kristo utakuja katika muda maalum. Tumejifunza kwamba ule mwaka wa 31 AD Kristo alikuwa anatimiza miaka, yani dhambi ilikuwa inatimiza miaka 4000 duniani, na tukajifunza kwamba dhambi hii itadumu kwa miaka 6,000 tu, na karibia deadline ya miaka 6,000, 2031. The Great Controversy ukurasa wa 420, na Biblia inasema kwamba hivyo ndivyo huduma ilivyofanywa kwa mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, na kile kilichofanywa kwa kivuli katika huduma ya patakatifu pa duniani kinafanywa kwa uhalisia wake katika huduma ya patakatifu pa mbinguni. Kwa Kristo yuko wapi? Patakatifu. Na muda sio mrefu atatoka, na akitoka hakutakuwa tena na mlango wa rehema. Baada ya kupaa kwake, Mwokozi wetu alianza kazi yake kama kuhani wetu. Kristo alianza kazi kama kuhani. Hivyo lazima tumfuate kuhani alivyo. Mpango wa ukombozi watu wa Mungu si mpango wa Yesu peke yake. Hatuokolewi kwa kukokotwa. Hatuokolewi kwamba anasema tunahesabiwa haki bure, kwamba na dhambi zako hamna mafani, hamna matengenezo, unaokolewa. Hakuna wokovu wa bure kiasi hicho. Yesu katoa bure, lakini tuna kazi ya kufanya. Our High Calling, page ya 310, na Biblia inazungumza kwamba mwanadamu hawezi kuokolewa, mwanadamu hawezi kukokotwa kuelekea mbinguni, hawezi kwenda kama abiria tu, haiwezekani. Ni lazima ye mwenyewe atumie makasia na kufanya kazi kama mtendakazi pamoja na Mungu. Lazima tushirikiane na kuhani alipo. Wakati kuhani anapotuombea, wajibu wetu ni kupeleka dhambi kwa kuhani. Mungu nisaidie, hili nalo Jehova bado sijalishinda. Unapopiga magoti unamwambia Mungu kwamba siwezi kwa nguvu zangu pekee, nisaidie Kristo. Na unapomwomba Kristo ushindi wa dhambi, mwambie pia Kristo aweke uhai wa roho katika maisha yako, akupe nguvu ya kushinda dhambi. Na huyu yule ambaye anajibidisha kila siku baada ya siku, hatimaye atafikia ushindi wa dhambi, atafikia ushindi wa dhambi. Kwa hiyo hatuwezi kukotwa, ni hatua kwa hatua kama ngazi. Mungu hawezi kumkokota mdhambi, hawezi. Kwa hiyo kazi ya wokovu ni ushirikiano. Anazungumza wazi kwenye Matendo ya Mitume ukurasa wa 482, na Biblia inasema kwamba kazi ya kupata wokovu ni ya ushirikiano, operation ya pamoja. Kunapaswa kuwa na ushirikiano kati ya Mungu na mwenye dhambi anayetubu. Hii ni muhimu sana kwa ajili ya ujenzi wa kanuni sahihi katika tabia. Mwanadamu anatakiwa kufanya juhudi za dhati kushinda yale yanayomzunguka, kufikia ukamilifu, lakini anamtegemea Mungu kabisa kwa mafanikio. Juhudi za kibinadamu pekee hazitoshi. Bila msaada wa nguvu za kimungu haifai kitu. Mungu anafanya kazi na mwanadamu anafanya kazi. Upinzani wa majaribu lazima utoke kwa mwanadamu ambaye anapata nguvu zake kutoka kwa Mungu. Upande mmoja kuna hekima isiyo na kikomo, huruma na nguvu. Kwa upande mwingine udhaifu, dhambi, kutokuwa na msaada kabisa. Act of Apostle ukurasa wa 482. Hivyo lazima tufanye kazi na Kristo. One is Christ. Lazima Kristo unapoingia kutazama una vazi la harusi, lazima pia nawe una vazi la harusi ambao ni haki ya Kristo. Lazima kuwepo na ushirikiano kati ya nani? Kati ya Kristo pamoja na mdhambi. Lakini wengi hawataki ushirikiano kati ya Kristo, hawataki kufanya matengenezo, hawataki kusikia habari ya matengenezo, hawataki. Hawataweza kuokolewa. Itakuwa ni ngumu kuokolewa kwa sababu Kristo anapokuja haje kuchukua mdhambi, anakuja kuchukua mtu aliyekabidhi dhambi kwa Kristo. Na wakati Kristo yuko katika chumba cha takatifu mno, atahama na kuweka dhambi kwa mbuzi wa Azazeli. Na maisha yetu ambayo tumeyakabidhi kwa Kristo, dhambi katika moyo wetu zitafutwa, mbinguni zitafutwa, lakini pia katika maisha yetu zitafutwa. Na hilo zoezi linakoma karibuni. Wakati wa Sunday Law Kama utakutwa hujakabidhi dhambi kwa Kristo, itakuwa ni ngumu sana kwako kushinda. Asante Mungu wa mbinguni kwa wakati huu tena. Umetufundisha uzoefu mgumu sana ya kwamba lazima tujiandae, kwa sababu mnyama yuko tayari kutuingiza kwenye wakati wa taabu. Tusaidie kwa nguvu zetu, hatuwezi. Tunatamani kuwa na ushirikiano kati ya wewe na sisi, na tunapokuomba msaada Jehova, tuna imani ya kwamba utakuwa na sisi kila wakati na kila muda. Mtoto yule, dada yule, mama yule wanahitaji msaada wako, hasa kwenye wakati huu wa kufunga historia ya ulimwengu. Lakini wapo wale ambao kwa mara ya kwanza wanasikia ujumbe huu, wasaidie kuwa waaminifu hata kufa kwa Kristo Yesu. Amen. Mungu awabariki sana na tutaonana panapo majaliwa.
Upon the Isle of Patmos, a man was cast one day. As he was left alone to die, he began to pray. The Holy Ghost fell on him. The Spirit, he came down. He began to write about the things he saw. The Revelator's name was John.
Talk about John.
John the Revelator, he saw Jerusalem coming down.
I say John.
John the Revelator, when he looked around.